Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali kama ulivyolielekeza. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Spika, hii ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu baada ya Mheshimiwa Rais kunipa heshima hii ya kuniteua kuwa naibu waziri, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye imempendeza niweze kutumika kwenye nafasi hii. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa heshima hii ya kuitumikia nchi yetu. Naahidi kutekeleza majukumu yangu kwa uwezo wangu wote na kwa vipawa vyote alivyonipa Mwenyezi Mungu. Naahidi sitamwangusha. Naomba ushirikiano wako Mheshimiwa Spika, na wabunge wenzangu na waahidi ushirikiano, naomba tushirikiane. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikilipa kifuta jasho na kifuta machozi kama mkono wa pole au faraja kwa wananchi wanaopata madhara kutokana na wanyamapori wakali na waharibifu. Malipo haya yamekuwa yakifanyika kwa mujibu wa kanuni za kifuta jasho na machozi za mwaka 2011 na kwa kadiri ya upatikanaji wa fedha hizo. Mheshimiwa Spika, kanuni hizo zilianza kutekelezwa mwaka 2012 ambapo katika kipindi cha kuanzia 2012-13 hadi 2022-23 jumla ya shilingi bilioni 11.5 zimelipwa kwa wananchi walioathiriwa na wanyamapori wakali na waharibifu. Hata hivyo, suala hili limekuwa na changamoto kubwa kwa nchi nyingi za Afrika ambapo limesababisha baadhi ya nchi kuondokana na utaratibu wa kulipa kifuta jasho na kifuta machozi. Lakini kwa Tanzania, nchi yetu imeendelea kuona umuhimu wa kuwafuta jasho na machozi wananchi kwa madhara wanayoyapata kutokana na wanyamapori hao.